Second Kings chapter 1
2 Kings chapter 1,
kuanzia mstari wa kwanza teremka hapo chini.
beginning from verse 1 going down.
Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawaasi Israeli, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baal-zebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata unakwenda kuuliza kwa Baal-zebubu mungu wa Ekroni? Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Eliya akaondoka.
Simama hapo kwanza.
Then Moab rebelled against Israel after the death of Ahab. Ahaziah fell down through a lattice in his upper chamber that was in Samaria and was sick. And he sent messengers and said unto them, Go inquire of Beelzebub, the god of Ekron, whether I shall recover of this disease. But then the angel of the Lord said to Elijah the Tishbite, Arise, go up to meet the messengers of the king of Samaria, and say unto them, Is it not because there is not a God in Israel that you go to inquire of Beelzebub, the god of Ekron? Now therefore, thus saith the Lord, thou shalt not come down from that bed on which thou art gone up, but shalt surely die. And Elijah departed.
Haleluya! Hata si kwamba utakufa mwili, lakini utaona shida hii inakuwa mwiba kwako,
Hallelujah. It's not that you're going to die physically, but then you find this problem becoming a thorn in your flesh.
amani haiji.
Peace is not coming.
Kwa nini?
Why?
Maana yule Mungu wa kuokoa hayuko hapa ndani yako.
Because the God of salvation is not in you.
Umemfanya Baal-zebubu mfalme wa Ekron.
You have made Beelzebub the god of Ekron.
Ni mfalme wa Israeli huyu.
That is the king of Israel.
Maana yake ni mtu aaminie huyu, ajuaye Mungu yuko kabisa, tena anaokoa kabisa, lakini hajamfanya kuwa msaada wake.
That means he's a believer, a person who knows there is God. And again, there's God of salvation. But then he has not made him to be his assistant.
Hata leo ana tatizo, leo ana shida, na si kwamba hajui habari za Mungu, lakini anauliza ushauri wa kuokoka kwake kwa miungu, si kwa huyo Mungu wa kuokoa.
Even today he has a problem. Today he's in a problem. And it's not that he doesn't know there is God. But then he's asking or seeking counsel of his salvation from God, not from the God of salvation.
Na si kwamba hajui.
And it's not because he doesn't know.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwamba hajui.
It's not because he doesn't know.
Ndio Mkristo kweli, hata kama shida imesimama, kama mimi asma ilisimama kana kwamba haitapona, lakini nikamfanya Mungu wa baba missionary, na ndiye Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, asameheye machukizo na maovu.
That's why a Christian, even if a problem is standing with you, the way asthma stood with me, like it will not be healed. But then I met the God of Father Missionary, and he's the God of Abraham, Isaac, and Jacob, who is not is offended of all offenses.
Nikasimama pale pale kumfanya yeye Mungu wangu na kumfanya yeye msaada wangu na tumaini langu.
I stood right there and make him my God, and making him my assistance and my hope.
Nikashinda humu kwa ushauri kwa wahubiri, sijapona lakini kwa humu humu.
I stood here with counsels from preachers. I'm not yet healed, but then I'm together with them.
Nikaendelea kutafuta ushauri kwa Mungu huyo.
They are taking care of me. I'm seeking counsel from him.
Haleluya!
Hallelujah.
Kule kuchelewa nikakuona si kitu, nikaamini Bwana Mungu wa hakuniita nife na magonjwa ya laana
So getting late was nothing to me. I believed in God. Oh, he never called me to come and die of curses here, which are brought by hatred from my parents.
yaliletwa na chuki kwa wazazi. Lakini hata kama dhambi iko, Yesu alimwaga damu kwa ajili ya dhambi zangu.
But if I confess my sins, Jesus poured his blood that to cleanse me from my sins.
Katafuta ushauri kwa Mungu huyu,
So I'm seeking counsel from that God.
kapona kwa jina.
And I was healed in the name of Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe ulijaribiwa kwa kipimo gani na ukaacha kumtumaini Mungu wa?
But then where are you tempted? What measure? And you forsook believing in God.
Ndio utaona hata leo umekuwa mtu wa wasiwasi, mtu wa wasiwasi, mtu wa wasiwasi.
That's why you find even today, you're a person of worries. You're a person of worries. You're a person of worries.
Umeacha Mungu hapa.
You have forsaken God.
Mwenye Mungu hana wasiwasi. Mwenye tumaini kwa Mungu wa Ibrahim na Mungu wa Yakobo.
A person who has God is not worried. A person who has hope in God, God of Abraham, God of Jacob.
Haleluya.
Hallelujah.
Hana wasiwasi.
He's never worried of anything.
Mungu wa Isaka hana wasiwasi.
The God of Isaac, he's not worried.
Hata akachelewa, ushauri wake, ataokokaje?
Even if we get late, his counsel, how will he be saved?
Atapata jamani na mumewe?
How will he get peace with his husband?
Haendi kwa wazee wa mitaa.
He's He doesn't go to the elders, the village elders.
Haendi kwa wazee wa mtaa. Wale watagonga nyundo, haya kutoka leo hatutaki kuyasikia haya nyumbani mwenu tena.
But from today,
Mnasikia?
we don't want to hear this in your house anymore, okay?
Haya, shikamaneni mikono.
Okay, you hold your hands.
Haya, kumbatianeni.
Okay, hug one another.
Bado hujafanya kitu.
You have done nothing that way.
Maana shetani hatolewi kwa kukumbatiana.
Because the devil is never cast out through hugging one another.
Ni kwa jina la Yesu.
It is in the name of Jesus.
Amani haitakuja kwa nyumba hii.
Peace will never come into your house.
Mpaka utafuta ushauri kwa Mungu wa Haleluya.
Until you seek counsel from the God of.
Ndio utapata amani kamili.
Hallelujah. That's the time you get your peace in the house.
Ndio wengi mna tabu.
That's why many of your problems,
Mnapatanishwa huku na wazee na nini na nini, lakini amani haiji.
you are meeting church elders here and there, but then you have no peace.
Maana mnatafuta ushauri kwa Beelzebubu.
Because you are seeking counsel from Beelzebub.
Ndio Mungu anaangalia hapa Israeli hakuna Mungu.
That's why God is examining. Isn't there God in Israel?
Ndio utakuta shida ile inakusumbua miaka nenda miaka rudi.
That's why you find the problem is with you always.
Nyumba hiyo inakuwa na machafuko miaka nenda miaka rudi.
That house has problems go year in, year out.
Maana ushauri wa kuokoka kwako na kupata amani yako hutafuti kwa Mungu yule wa kuokoka.
Because the counsel of your salvation and getting your peace, you are not seeking from God.